Tanzania Leo
Nasemaje?
linaandika bilioni 6.9 za Samia zajenga kituo cha mabasi Igumbilo.
Rabek. Igumbilo iko wapi?
Igumbilo hiyo bwana, kinaingiza shilingi milioni 24 kwa mwezi. Unajua timu wekeza na Tanzania ya Samia iko sasa, ilikuwa Iringa, ilikuwa Songwe kwanza, imeingia Iringa na Igumbilo ni Iringa hii.
Ndio.
Kwa hiyo kitoka pale inaingia kwa Bwana Mtaka. Leo iko kwa Bwana Mtaka Njombe pale, timu wekeza na Samia.
Njombe hiyo. Tanzania ya Samia.
Kutoka pale kwa Mtaka inaingia kwa ndugu yetu wa Homera pale Mbeya.
No. Goma lilali.
Hii nyanda za juu kusini inakuwa imeimaliza hii.
Mmemaliza hii.
Inakuja sasa kuangalia kanda ya ziwa. Ziwa hapa Shinyanga, Mwanza huko napo kuna nini?
Kuna nini huyo?
Timu wekeza na Samia. Maana hii inapita kuangalia ule uwekezaji uliofanywa kule na tuwaite watu waende wakawekeze.
Sasa
Naomba nitoe tu angalizo hapa Bwana Chumvi na Bwana Zembwela. Mimi hata Charles ambaye natuwakilisha hapa watu wazima wa Good Morning, niwaambie Charles, naomba uwe makini sana unapofanya hii kazi.
Ndio. Ndio.
Urudi nyuma katika elimu uliyopewa huko vyuoni na kote, uunganishe dots kwamba sio unasikia hiki, unasikia hiki, unasikia hiki, lakini je, vimewekwa tu kati ni nini?
Ndio. Dots, ndio.
Je, positioning yake ikoje? Kwa sababu mimi mwenyewe nikiangalia ule mtiririko tangia tumeuanza, naiona kitu inaitwa Southern Corridor
Ikoje? Southern Corridor hiyo.
ya Tanzania. Yaani kuna lile eneo la kusini chini kidogo hapo mwa Tanzania, haishuki sana, lakini kama inatoka katikati alafu inalamba na kusini, alafu ni eneo pana.
Ndio.
Unakutana mikoa yote ambayo umetaja, kina Morogoro, kina Dodoma, kina Mbeya, kina Iringa, kina Njombe, kina Songwe.
Yote.
kilichoweka kinafanania.
Unakuja mpaka huku unafika mpaka Katavi huku.
Katavi hiyo bwana.
Lakini hii ndio corridor ambayo inakuja kutobolea Zambia huku.
Bwana wewe.
Sasa unajiuliza kuna nini? Kwa sababu hii corridor ina mambo mengi.
Wewe sio mchezo.
Ni moja kati ya maeneo ambapo yana vitu vingi sana katika uzalishaji, hususan kilimo.
Ndio, sahihi.
Kilimo, uzalishaji wa kila aina ya bidhaa ya kilimo, za biashara, chakula na kadhalika, zinazalishwa kwa wingi sana. Lakini kumekosekana kwa miaka mingi tija ya jinsi gani kilimo kile kikawa kikubwa zaidi, alafu uongezaji wa thamani wa bidhaa ambazo zinazalishwa katika maeneo yale
Tija tu.
Hilo ndo kubwa.
ufanyike kule. Ndio maana unaweza kugundua kuna makani ya viwanda mengi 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 yanajengwa maviwanda vidogo vidogo vingi. Alafu kwa nini wanaboresha miundombinu sana maeneo hayo? Na kwa nini
Kwa nini?
Ndio kwenye kuongeza thamani.
maboda yetu yale ya Zambia kwa nini wanayapanua sana? Yaani lazima tuunganishe dots hizi ujue.
Ndio.
Sio umenipata?
Ndio.
Alafu mwisho wa siku tukimaliza hii ndio tujiulize kumbe sasa tutoe majibu jamani, kumbe kuna jambo fulani 1 2 3 yanakuja.
Yanakuja ndio.
Kwa sababu mimi nimeona vitu vinalingana, vitu vikubwa ambavyo sio vya kawaida.
Kurasa za magazeti.